Hiyo safi kabisa. Semeni wote, CCM hapendi haki. Hapo nafurahi sana. Mimi kwa jina naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni Msukuma wa Mwanza, mimi ni mzaliwa Mwanza. Hii Kibiti naifahamu kwa sababu nimewahi kuja hapa kufanya mambo yangu fulani fulani hapa, kwa hiyo napafahamu Kibiti. Ndugu zangu, niwaambie, wakati huu ni wakati wa maamuzi ya ninyi wa Tanzania, ni wakati wa uchaguzi. Kwa mujibu wa sheria na katiba za Tanzania inaonyesha kwamba ninyi wananchi wa Kibiti na Watanzania wote ndio wenye mamlaka ya kuweka serikali madarakani. Kwa hiyo ninyi mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba mmechagua rais mnayemtaka ili haki zenu ziweze kutendeka, kwa sababu kwa muda mrefu mpaka sasa hivi haki za wanakibiti na Watanzania hazitekelezwi na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinawadharau Watanzania sasa hivi, kinawaona kama ni watu wa kuchezea chezea, kinawaona ni watu kama ambao hata kama ukiwakanyaga hawana neno, kinawaona ni nyoka wa kibisa, hawawezi kusema chochote hata kama ukiwakanyaga kanyaga. Sasa mimi nakuja kuwaambia muda wa ninyi kunyanyaswa umekwisha, lakini umekwisha kama ninyi mtaamua muda huo uishe wa ninyi kunyanyaswa, kwa sababu mamlaka zote ziko mikononi kwenu. Mimi Gombo Samandito hapa naleta ujumbe kwenu ili mnichague nikafanye kazi ambayo ninyi mtanituma. Najua matatizo ya wanakibiti na Watanzania. Sasa nitaanza na mambo ambayo nitayafanya mkinichagua kuwa rais, mambo ambayo hakuna chama kingine kitayasema. Chama cha Mapinduzi kimepita hapa, kimewadanganya tu, hakuna kilichowaambia la kweli hata moja. Kinasema kwamba kiliahidi, kimetekeleza na kwamba kitafanya hivi hivi, kimejaa maasilimia tu. Uongo, kimewadanganya. Sasa mimi naanza na moja moja, mtakuwa mnalilinganisha na CCM waliambia nini kuhusiana na jambo hilo. Tunaanza na swala la afya. Chama cha Wananchi CUF hakitakuwa na bima ya afya. Hakuna mwanamama kwenda kujifungua kwa kulipia kadi ya kliniki. Hakuna mzee kuwa na dawati la matibabu. Hakuna cha mtoto sio wa miaka mingapi. Matibabu yatakuwa bure kwa kila Mtanzania. Popote pale ukienda utatibiwa bure. Hapa nazungumza maneno ambayo nitayafanya na nitayaamulia dakika moja tu mimi nikimaliza kuwapa. Hata kama siku hiyo ulikuwa mgonjwa huko hospitali, hiyo bili itakuwa imeshafutwa siku hiyo. Hakuna kulipia kitu chochote kinachohusiana na afya. Sisi tunajua pesa zilipo, na mimi najua pesa za Tanzania zilipo na zinaliwa na nani, najua. Na mimi nimejipanga na hao wanaokula pesa zenu mnaacha kutibiwa, nimejipanga nao hao. Naomba tumlipe ridhaa yenu. Hatuchezi mchezo wa kitoto hapa. CCM imekuwa ikila pesa za Tanzania halafu inaendelea kuwepo, na ninyi wa Tanzania wenye kuondoa mpo. Sasa nawaambia hamna kulalamika safari hii kwamba mnamlalamikia CCM anawanyanyasa. Hapana, CCM ni wa kwenda kuondoa, ni wa kuchukulia hatua. Ninyi wanakibiti mnajua mambo mlivyoteseka kwa muda mrefu. Kwa mfano, ninyi mmeteseka sana na mambo ya watu kupotea na kutekwa na Chama cha Mapinduzi. Siku hizi Chama cha Mapinduzi, lugha ya mtu kupoteza mtu ni lugha ya kawaida. Neno wasiojulikana, CCM imekuwa ni neno lake, sio kwenye serikali ya CUF. Haki ya kuishi itasimamiwa na serikali ya CUF. CCM wanajinasibu. Alitokea mtu Kagera kule akazungumza kwamba atakayemsema vibaya Samia, polisi msimtafute tukimpoteza. Huyo aliongea mtu wa CCM, anazungumza kitu cha namna hiyo. Mimi nasema utu wa Mtanzania unachezewa. Sasa tushirikianeni kuhakikisha utu wa Mtanzania hauchezewi. Hapa Kibiti watu wengi sana wamepotea na wameuawa chini ya serikali za CCM. Kibiti watu wamepotea. Sasa mimi nawaambia hivi, msiendelee kuona matukio yanatendeka halafu mkakaa kimya Na nafasi ipo ya kuhakikisha haya mambo mnayaondoa, na nafasi ni moja tu ya kupiga kura. Msijiingize kwenye vurugu. Muda wa vurugu sio sasa hivi, muda wa vurugu sio sasa hivi, ndugu zangu. Sasa hivi tukapige kura, tuiondoe CCM kwenye sanduku la kura. Tukipiga kura nyingi kabisa, CCM hana uwezo wa kuziiba. Wanatamba huko. Juzi kati kuna mtu mmoja aliuawa huko, alichukuliwa kwenye basi, anaitwa Ali Kibao, akauawa kule. Nazungumzia hili swala la watu kupotea na CCM kutohakikisha usalama wa maisha ya watu, mpaka watu wanaishi kwa wasiwasi kwenye nchi yao. Mtu ameuawa, halafu kiongozi mkubwa wa CCM anayashangaa watu wanaoishangaa serikali kwa kutochukua hatua. Anasema kifo ni kifo. Ndio, kufa tutakufa wote, lakini tunakufaje? Tuuawe kwa kuoneana? Hili likataeni, na mimi niko ndugu yenu hapa, nipeni hiyo kazi. Mimi hiyo kazi ninaiweza, nipeni hiyo kazi, wala msihangaike kutafuta mtu sahihi wa kufanya hiyo kazi. Nitarudisha heshima yenu na utu wenu, na kama kuna mtu atapotea, mlolongo wote unaohusika na usalama na wenyewe utafanya hiyo shughuli ya kupotea. Hatutaruhusu mtu apotee bila mtu kuwajibika. Kama ni usalama wa Watanzania, lazima usimamiwe kwa mujibu wa sheria. Hatutaruhusu hilo, nalisema. Hakuna Mtanzania atakayepotea bila mtu kuulizwa kwamba kwa nini huyu mtu amepotea. Wako watu wenye wajibu wa kuhakikisha usalama wa Watanzania, tutawauliza na lazima wajibu na watawajibika kwa Watanzania. Hakuna mtu kusema kwamba mtu anapotea amekuwa sindano, mtu anapotea amekuwa sindano, kwamba ikidondoka tu hivi hautaiona tena. Mtu mkubwa, hili haliwezekani. Nawahakikishia ndugu zangu wana Kibiti, nipeni mimi hiyo dhamana, mimi nitafanya kazi mtakayonituma vizuri bila hata kusitasita. Nawaambia jambo lingine, mmekuwa mkikatwakatwa pesa hapa, nimeambiwa kwenye AMCOS kule mnakatwa pesa kwa ajili ya kuchangia elimu, lakini Samia Suluhu Hassan mgombea wa CCM anawaambia elimu ni bure. Anawadanganya Watanzania kila anapopita kwamba elimu ni bure. Hiyo elimu bure iko wapi? Kama Kibiti mnalalamika kila kilo moja ya mazao yenu mnakatwa shilingi 20, shilingi 20,000, sio mnakatwa shilingi 20, mnakatwa kwa ajili ya kuchangia elimu, kuchangia sio madawati, kuchangia sio kulipa nani, kuchangia nini. Hiyo elimu sio ya bure, mnailipia hiyo elimu. Sasa CUF tunasema elimu itatolewa kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bila kulipiwa hata senti moja, kwa sababu pesa zipo. Hatuna tatizo la pesa Tanzania, ndugu zangu, tuna tatizo la wizi. Mnaiona hii barabara hii, mimi nimekuwa nikiipita barabara nzuri hii. Hii barabara ilitakiwa ikae kwa miaka mingi bila kuharibika, lakini leo hii inatengenezwa. Juzi juzi imeharibika, inatengenezwa tena. Wamekula rushwa, kwa sababu CCM na rushwa ni watu wanaoelewana vizuri. Huwezi kusikia neno ufisadi linazungumzwa ndani ya CCM, kwa sababu CCM wao na ufisadi ni ndugu. Utaona tu hata misafara ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ina magari 200 300, watu wanabebwa kwenye malori, watu wananunuliwa baiskeli, watu wananunuliwa pikipiki. Pesa hizo zote ni za Watanzania. Kwa hiyo lazima ifike mahali muone huo ubaya wa CCM. Msisubiri malaika, hakuna malaika atakayekuja kuwanyoshea Tanzania. Tanzania mtainyosha ninyi wenyewe. Hakuna mtu atakayetoka mbinguni kuja kuwanyoshea nchi yenu, mtainyosha ninyi wenyewe. Tupo watu kama sisi, tumekuja tunawaambia, msitulinganishe, msinilinganishe mimi na watu wa CCM. Mimi ni mtu ambaye na uwezo wa kuchukua hatua. Mimi hapa nilipo namwogopa Mungu na sheria, siogopi mtu, namwogopa Mungu na sheria. Sheria naziheshimu na nitazitumikia, lakini siogopi mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia tuungane pamoja kuiondoa CCM. Imemaliza muda wake. Miaka yote inawadanganya, elimu bure, elimu bure, elimu bure iko wapi wakati mnachangia mnakata kwenye mazao yenu? Kwenye afya inawaambia yenyewe inakuja kutibu magonjwa manne tu.
Kansa, sijui moyo, figo, presha ndio inayotibu yenyewe. Magonjwa mengine imewaachia. Halafu inawaambia kuna hospitali hapa ya wilaya haina kitu, watumishi haina, dawa haina, halafu wanajinasibu kwamba wamefanya kitu cha maana. Kitu gani cha maana wamekifanya? Achaneni nao watu wa Chama cha Mapinduzi, hakikisheni hamuwachagui, kwa sababu njia yetu nzuri ni hiyo. Hatutaki kuwaondoa kwa njia ya vurugu. Kama ni vurugu wailete wenyewe, sio sisi. Sisi kama hatutaki kuwa wa kwanza kusababisha amani ya kupotea hapa Tanzania. Sisi tutajibu kama wenyewe watashindwa kutunza amani ambayo tayari wanadhamana nayo mkononi. Ndugu zangu, habari ya umeme, CUF tunasema hivi, umeme mpaka kuufikisha nyumbani kwako hautalipia hata senti moja, itakuwa ni bure. Pesa tunazo na umeme unapatikana sasa hivi. Bwawa la Mwalimu Nyerere liko hapa jirani tuna nyinyi hapa, linazalisha umeme kuliko mahitaji yetu. Leo hii rais wa Tanzania ambaye anaomba tena kuchaguliwa anakuja kuwaahidi habari mbalimbali. Amesahau nini? Kwa sababu serikali anayo na pesa anayo na madaraka anayo na dola anayo na kila kitu anacho sasa hivi. Anaomba miaka 5 ili atekeleze nini ambacho amekisahau? Kwa sababu sasa hivi kama ni kupiga marufuku maiti isilipiwe, anapiga marufuku leo, na kama ni watu kuwatibu bure, anawatibu leo. Si anayo serikali na benki zote zisiko chini yake na pesa zote zisiko chini yake. Anakuja kuwadanganya, kuwaahidi kwamba atafanya kitu kingine kizuri. Atakitoa wapi? Atakitoa wapi hicho kitu kizuri kwa miaka 64 kama hajawahi kukifanya? Sasa mimi nawaambia, fungukeni masikio, fungueni macho yenu, angalieni, tunawaonyesha kitu kizuri. CCM imewasahau. CCM ni chama cha matajiri, sio chama cha maskini. CCM maskini haimtambui. Ndio maana kila kitu mnalipia, wakati matajiri hawalipi hivyo vitu. Na wao wenyewe mmewaajiri ninyi, akiugua kikohozi anakwenda India, haji kutibiwa kwenye hospitali yenu hii. Mbunge wako leo ametajwa waziri hapa, huyo akipata hata mafua haji kutibiwa hapa. Umemtaja nani? Jafo. Jafo huyo unafikiri atakuja kutibiwa hapa? Haji kutibiwa hapa kwa sababu anapokea milioni 18 sijui milioni za, achilia mbali mshahara wake. Wabunge wanapokea hela nyingi kule, unaona. Kwa hiyo hawawezi kuwajali ninyi. Kazi yenu niye ni moja tu, tarehe 29 ni kuiondoa CCM madarakani. Watumishi wa umma wamekuwa miungu wetu, hawahudumiwa vipasavyo. Wanamwona kila anayekwenda ofisini kuhudumiwa kama vile amekwenda kutoa pesa, wanamwona ni mtu wa kuchuna, wa kuchukua pesa. Serikali ya CUF inasema hivi, kwa watumishi wa umma itafanya mambo mawili. Jambo la kwanza itakalolifanya, tutahakikisha watumishi wa umma wanalipwa vizuri mishahara yao bila kuchelewa. Kima cha chini tutahakikisha kinaanzia angalau na milioni 1 kwa watumishi wa umma. Tunafanya haya kwa sababu watumishi wa umma ndio waliopewa dhamana na nchi. Sisi ndio tumewapa dhamana ya kusimamia mali asili zetu. Sisi ndio tumewapa dhamana ya kusimamia usalama wetu. Hawa polisi mnaowaona hapa tunawalipa mshahara ninyi, mnawalipa mishahara ninyi, wasimamie usalama wetu, si kwa sababu wanapenda sana, ni kwa sababu ni wajibu wao na sheria inawataka namna hiyo. Ni lazima wahakikishe ninyi mko salama, kwa sababu wako hapo kwa ajili ya kazi hiyo. Sisi kama serikali ya Chama cha Wananchi CUF tutawajengea nyumba pia wafanyakazi wote. Kila mfanyakazi atajengewa nyumba yake mwenyewe, achilia mbali nyumba ya serikali. Mmeshaona nyinyi wenyewe, watumishi wa umma wengi wanakaa kwenye nyumba mbaya mbaya, na hasa mfano wa polisi wanakaa vibaya vibaya sana, wanakatwakatwa watumishi vikokotoo, wanakatwa nini. Serikali ya CUF haimkati mtu pesa yake. Kila mtu atapata pesa yake akale mwenyewe na familia yake huko huko. Hatutaki sisi kumpangia mtu wa miaka 60 kwamba akatumia pesa yake namna gani. Hatutaki hiyo biashara. Kila mmoja ana akili yake timamu, atakwenda mwenyewe akatumia pesa yake. Hatutaki sisi wa ujinga wa kukatakata watu pesa. Ajira kwa watumishi hapo, ngoja nimalizie. Watumishi wa umma tumesema upande ule mzuri wa kwamba tutawapa maslahi yao kama wanavyostahili na kuwajengea nyumba na kila kitu, lakini watumishi wa umma hao hao wakila rushwa wakaiba mali ya umma, yafuatayo yatawakuta.
Hili nalizungumza walielewe kabisa vizuri sasa hivi kabla sijaapishwa. Nikiapishwa watakuwa hawana nafasi hiyo. Nawaambie watumishi wa umma ambao wanafikiri hawawezi kuishi bila kuiba, wanafikiri hawawezi kuishi bila kula rushwa, wanafikiri hawawezi kuishi bila kushirikiana kufanya ufisadi, waache kazi mapema. Mimi nitawalipa bila kukata kikokotoo chao, waondoke kabla sijaapishwa kabisa, au nikiapishwa tu waandike barua waende, kwa sababu mwizi yoyote hapa Tanzania akiiba chini ya utawala wa CUF tutamfilisi, atarudisha pesa zetu. Kama zilikuwa za kujenga barabara, lazima zijenge barabara, atarudisha. Sisi hatutakuwa na magereza mengi na mengine tutayapunguza, hatuna sababu ya kufungafunga watu. Atarudisha pesa yetu. Akimaliza kurudisha pesa yetu, tutamnyang'anya vyeti vyake vyote, tutavipiga moto, hataruhusiwa kuajiriwa tena Tanzania. Yoyote yule akiiba, awe askari, awe mtumishi wa halmashauri, awe wapi, tukamkamata ameiba mali ya umma, tunamnyang'anya vyeti, tunamfilisi na tunamfukuza. Hakuna kufanya kazi tena kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuna adhabu zingine ambazo ninyi wananchi mtazisema, mimi sitazisema, ila mtaniagiza ninyi. Mkiniambia mtumishi mwizi, mfisadi, mla rushwa, kwamba tumnunulie gari, tumnunulie V8, tumpeleke na Uingereza kwenda kupumzika, mimi rais wenu nitamnunulia, kwa sababu ninyi mtakuwa mmenituma. Tumnunulie huyo mwizi, tumpambe kabisa, tumjengee na nyumba. Lakini mkisema vinginevyo, mkasema tofauti na hiyo neno, mimi nitafanya hivyo hivyo mlivyosema, na wala siachi, kwa sababu ninyi, mimi mmenituma ninyi. Nimewaambia mfano mzuri kwamba akiiba mtu tukamkamata ameiba, mkaniambia ninyi kwamba bwana huyo kaiba kafanya vizuri, mnunulie na gari na ng'ombe wa maziwa wanakamua na kunywa. Mimi nitanunua huyo ng'ombe wa maziwa na nitanunua hiyo suti, nitanunua kila kitu ambacho ninyi mmeniambia. Lakini mkiniambia kinyume na hapo, nitafanya pia hicho hicho mlichoniambia. Sasa kila mtu afikirie kichwani kwake kwamba yeye akipata muda wa kuniambia nimfanye nini mwizi, ataniambia nini. Hicho hicho utakachoniambia ndo nitakachokifanya. Mimi sitaki habari ya watu kuwa wako bize kuibia serikali, sitaki hiyo biashara. Kilichoko Tanzania ni chetu wote, hakuna mjanja wa kuwa nacho kingi mno na mwingine akose kabisa. Angalau vitu vile vya msingi ni lazima kila mtu avipate. Ajira, serikali ya CUF tutaajiri watu wote wenye sifa, wote kabisa, bila kuacha hata mtu mmoja. Mnajua wenyewe hapa hospitali zetu hazina watumishi wa kutosha, mashule yetu hayana watumishi wa kutosha, hata maaskari hawa ni wachache mno. Tunataka maaskari wawe wengi ili watuhakikishie usalama wetu. Sasa CUF itaajiri watu wote bila kuacha mtu kwenda kuziba yale magepu. Pesa ya kuwalipa ipo, na kwenye utawala wangu nisisikie mtu anasimama anasema hakuna ajira ambaye ni mfanyakazi wa serikali. Akimaliza kutamka na kazi ameshafukuzwa dakika hiyo hiyo. Hakuna mtu kukaa na kazi wakati anataka yeye ale wenzie wasile. Mimi nitamfukuza kazi pale pale. Akisema tu hakuna ajira, anaanza yeye kukosa ajira pale pale, anaondoka na tunafuta na vyeti vyake na yeye tunachoma moto. Kilichopo Tanzania, ndugu zangu, tutaajiriana na tukile wote. Kile chote cha msingi lazima kila Mtanzania akile. Huwezi kuwa wewe baba una familia yako nyumbani, halafu inafika mahali una shilingi 5,000 unabagua watoto wako wengine, wale wengine wasile kwa sababu huna hela. Siku ukiwa na 10,000 unabagua watoto wako wengine, wale wengine wasile. Kwenye serikali ya CUF hapana. Kama kuna 200 tutaila wote, tutabanana hapa hapa, hatuna mjomba kwingine. Kama kipo kidogo Tanzania tutakibanania hicho hicho. Na vijana wengine niwaambie hawa ambao mko mnaendesha boda boda mnafanya nini? Ndugu zangu, keki ya taifa tutaigawana. Boda boda sisi tutawakopesheni pikipiki bila riba, sio hizi za mkataba, bila riba. Italeta pikipiki hapa, kama ni ya 2,500,000 utaichukua kwa 2,500,000 hiyo hiyo, utailipia kwa pesa hiyo hiyo, kwa sababu pesa ipo. Na ninyi mnayo haki ya kula matunda ya nchi yenu. Ninyi ndio vijana, tena ninyi vile vijana niwageukia kabisa ninyi vijana, ninyi ndio chachu ya maendeleo. Hakuna kijana ambaye unaambiwa kwamba wewe Kiongozi wa kesho, wewe ni taifa la kesho. Kijana, wewe ni kiongozi wa leo, wewe ni taifa la leo, wewe ni mfanyakazi leo. Kijana, hakikisha unapigania haki yako, na katika kuipigania haki yako, kijana, usiache kwenda kupiga kura. Hiyo ndiyo njia sahihi ya kupigania haki yako. Wazee wangu mlioko hapa miaka 60 na kuendelea, mtakuwa mnalipwa posho. Mwisho wa mwezi ukifika, mzee mwenye barakashi yako na kanzu yako unakunja, zinaingia hapa hela. Hela zipo, wanakula tu. Hivi nyie mmeshawahi kufikiria msafara wa mgombea urais wa CCM unatumia shilingi ngapi kwa siku? Mmeshawahi kufikiria? Hata kufikiria tu magari 200 300, na wengine wako kwenye lori kama miogo, wameweka kama miogo, wanakwenda mpaka kupinduka kule, wamewekwa mle. Mnafikiri unatumia msafara shilingi ngapi? Sasa mimi niwaambie tu, pesa zinazotumika kwenye msafara wa mtu mmoja kwenda kuomba kura, hizo za siku moja tu zinatosha vijana wote nyewe wa Kibiti kupata pikipiki na ajira mpaka mkachoka kabisa, mkaendelea na kuishi na kuoa wake wawili wawili na watatu watatu, mkaendelea. Hizo ni za siku moja tu. Sasa ngapi zinazopotea kwa utaratibu huo huo? Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie wenye bodaboda, kaeni kwa kutulia. CUF iko kwa nia njema na ninyi. Hakuna mambo ya mikopo ya kausha damu. Sisi tutawakopesha hizi pikipiki, mjiajiri wenyewe, mtengeneze maisha yenu kwa kutumia pesa hii hii ya Tanzania, kwa sababu ipo. Ndugu zangu, mimi nawaambia pesa Tanzania ipo nyingi. Tatizo inaibiwa sana, hii pesa inaliwa mno na mlaji ni CCM. Sasa kazi yenu kumwondoa CCM. Ndugu zangu wa Tanzania, wana Kibiti, enzi za Nyerere mimi nilikuwepo, kulikuwa na viwanda vya serikali vingi sana enzi za Nyerere, vingi sana, ambavyo faida yake yote ilikuwa ikipatikana tunaitumia Watanzania kutibiwa bure. Sisi tulikuwa tunatibiwa bure enzi zetu. Pesa hiyo hiyo tunaitumia Watanzania kusomeshwa bure. Mimi nilikuwa nikienda sekondari nalipwa na posho sekondari, narudi nyumbani kwa nauli nalipwa pesa sekondari wakati huo. Sasa serikali ya chama cha wananchi CUF mkiipa ridhaa ya kuongoza Tanzania, serikali sio watu binafsi, serikali itajenga viwanda vingi Tanzania vya serikali ambavyo faida yake yote 100% itakwenda kutoa afya bure, itakwenda kutoa elimu bure, itakwenda kutoa ajira kwa watu. Mikopo ambayo ni mizuri mizuri kwa vijana wetu itatolewa, kwa sababu viwanda hivyo tutavisimamia sisi wenyewe. Na Rais Gombo Samandito Gombo mkimchagua, atapeleka pesa nyingi sana kwenye jeshi la kujenga taifa. Jeshi la kujenga taifa limeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea na linakuwa linajengwa kwa maendeleo. Ni jeshi la kujenga taifa, liko pale kisheria. Tutapeleka pesa nyingi, viwanda vingi vitakuwa vya serikali, na ninyi vijana mtaajiriwa huko. Tunataka tutengeneze ndege zetu wenyewe Tanzania, tutengeneze magari yetu wenyewe Tanzania. Kama ni kamera kama hii tutengeneze sisi wenyewe, sio kwamba tuwe tunaagiza mpaka kijiti cha kuchokonolea meno. Umemaliza kula mbuzi wako unachokonoa meno kwa kijiti kutoka China. Tutatengeneza wenyewe, maana sisi sio kwamba tumeshindwa kazi. Hii lugha ya CCM ya wawekezaji, wawekezaji, kila jambo tunataka mwekezaji. Reli ya Tazara wamesaini mkataba juzi, wameipeleka China miaka 30 waiendeshe wa China, sisi bila kupata senti yoyote pale. Wanataka na Bagamoyo wawape tena watu wengine. Aliyoikataa Magufuli akasema ni mwenda wazimu pekee ndio anaweza kuiruhusu. Wao wanasema wanataka kuiruhusu hiyo, na ni miaka 100 hiyo. Akiingizwa mtu pale Mtanzania hata kukanyaga pale huruhusiwi, inakuwa ni nchi nyingine. Sasa ni wakati wetu kufanya mabadiliko, kwa sababu mpaka hapa tulipo bandari zote zimeshapelekwa kwa Waarabu. Najua mnalijua hilo, mmeshalisikia. Misitu yote yetu yote ya hifadhi tayari tuna mikataba na Waarabu. Hata hii Selous tuna mikataba na Waarabu tayari. Madini yetu, makaa ya mawe yanapita hapa, yameshauzwa. Kuna mtu makaa ya mawe ya Songea kule alikwenda kuyanunulia London, lakini mtu huyo ni wa CCM. CCM ni wezi, ni wala rushwa. Unaona, mwingine huyo huyo akaenda kununua mgodi wa Mwadui kule akaununulia London, mwingine akaununulia Australia. Hatutaki mambo hayo. Mimi nikiwa rais lazima nipitie upya Mikataba yote ambayo imeingiwa, mikataba ya kifisadi ambayo iko kinyume na sheria iliyotungwa enzi za Magufuli ya kulinda mali asili za nchi, mimi nitaipitia upya. Nikikuta mkataba ambao ni mbovu mbovu, hauna maslahi kwetu, sita sita kufuta, nitafuta mara moja, ili kila kitu tukiendeshe sisi wa Tanzania. Sisi tuna akili, sisi tumeumbwa, tumetimia, hatuwezi kuwa tunategemea kila kitu kutoka nje. Haiwezekani hicho kitu, mtegemea hayo mambo.